Mamlaka ya Hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kanda ya kati na ukanda wa pwani yote panatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Kagera panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kanda ya kati, maeneo ya pwani yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Geita, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Na Mamlaka ya Hali ya Tanzania inakutakia heri ya mwaka mpya, uwe mwaka wenye baraka kwako pamoja na kwa familia yako.